Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe peke yako ndiye uliyeinuliwa juu ya vyote, na hukumu yako haina upendeleo. Tazama kusanyiko hili limekimbilia kwako kusubiria hukumu yako ya haki ambayo haina upendeleo. Baba, tunajua hapa ndiyo mahakama yako ya kuleta mashtaka yetu. Baba wa mbinguni, ninakuomba kwa unyenyekevu na kukusihi kila mmoja aliyeko kwenye kusanyiko hili, aliyekuja akijua wewe peke yako ndiye uliyeumba vyote, wewe peke yako ndiye unayetoa hukumu kwa anayeonewa, anayedai haki. Baba, hudumia kusanyiko hili kwa kila mmoja kufuatia hitaji lake. Baba wa mbinguni, hatuna sehemu nyingine ya kukimbilia bali ni kwako peke yako. Ni katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikiamini, kila aliyekuja hapa hatarudi kama alivyokuja. Kwa jina la Yesu Kristo, haijalishi walimfunga kiuhalali, kwa sababu wewe Mungu ndiye unayesamehe dhambi kwa sababu zako mwenyewe. Husubiri kikao, husubiri ushauri. Baba, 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 ninaamini, ninaamini kupitia neno lako lilotupa ambalo tunaenda kujifunza, kupitia neno lako kwa kila mmoja atakayeamini, Baba, usimwache akarudi kama alivyokuja, ili wajue kuokoka kuna faida. Wale walioko nje ambao hawajakujua wakujue kupitia misamaha tunayoipata sisi tunaokukimbilia, ili wajue kwako hakuna magonjwa yanayoshindikana, ili wajue hata wakikuchafua vipi kwako kumtakasa ni kazi nyepesi, ili wajue asiyezaa kwako inawezekana, ili wajue maskini kumiliki kitu inawezekana, ili wajue mwana wa Mungu ni mwana wa ufalme. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba, sote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Shalom, shalom. Ningependa kuanza kwa kusema kanisani ndiyo mahakama ya matatizo tuliyo nayo. Mahakamani ndipo inakotolewa hukumu. Hii ni mahakama ya kiroho. Waga kuna kamati mbili tu hapa duniani. Kamati ya roho mbaya na kamati ya roho nzuri. Hii ni kamati ya roho nzuri kupitia jina la Yesu. Tegemea kupokea mazuri. Kamati ya Yesu ni kamati ya roho nzuri, na ndio maana anasamehe dhambi kwa sababu zake mwenyewe. Huwaga tunajinyanyapaa sisi wenyewe na kujiogopa ogopa, Yeye hawazagi, anasahau. Mwambie jirani yako, kaa mkao wa kula. Yesu waga anafuta makosa na kusahau, anasahau. Sasa sisi kibinadamu tunakaaga tunaangalia maisha yaliyopita. Huyu kama kuokoka kumeingiliwa, hakuingiliwa kuokoka. Kuokoka ni kuokoka. Sema amina. Ukiokoka umekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Ukiokoka unaanza maisha mapya. Ukiokoka unaanza afya mpya. Ukiokoka anza kuishi kama mwana wa ufalme. Kazi ni kujua, kujitambua wewe ni mwana wa ufalme. Kazi ni kujijua. Ona, mbona mambo ya kidunia, mimi mzazi wangu akiambiwa sasa hivi ndio mkuu wa wilaya hapa, hata nyinyi mtaniheshimu tu. Uongo kweli? Kwa Yesu mbona tunachelewaga kujitambua mimi ni mwana wa ufalme? Naogopa ogopa tu ovyo ovyo. Sema kuanzia leo, mwambie mjirani yako, kuanzia leo mimi ni mwana wa ufalme na siogopi chochote. Mwana wa ufalme. Kujua mwana wa ufalme. Kwa wale wanaoandika ujumbe wa somo unasema, ukimsikiliza Mungu utakaa salama. Ukimsikiliza Mungu utakaa salama. Maagizo yako kwenye Biblia. Ukikubali anavyokuelekeza, kuna maelekezo, kuna amri humu, kuna hukumu. Kazi yako ni kuelewa. Ukimsikiliza Mungu utakaa salama. Lazima umsikilize aliyekuumba ili uwe na uhakika wa kuishi kwa amani. Tutaanza na kitabu cha Methali sura ya kwanza mstari wa 33. Methali sura ya kwanza mstari wa 33. Biblia inasema, bali kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Bali kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya. Kwa nini neno la Mungu linakumbusha anayemsikiliza Mungu atakaa salama na hataogopa mabaya? Maana yake mabaya yapo, si ndio? Mabaya yapo. Usipomsikiliza Mungu utegemee mabaya na lazima yakupate. Kuna mabaya. Kwa nini aseme bali kila anisikilizaye? Ina maana haangalii cheo, haangalii umilikaji wa vitu, haangalii wewe ni nani, haangalii sura, haangalii kabila, bali kila nisikilizaye. Aha. Sasa sisi waga tunachelewa, tunabeba vile vitu ambavyo haviwezi vikazuia jini, haviwezi vikazuia mzimu. Eti kwa sababu una hela CRDB na NMB, wanazilaga kwenye msiba. Hajasema kila aliyeweka benki tatu au benki nne, bali kila anisikilizaye. Hajasema mwenye cheo hiki. Haleluya. Hajabagua yeyote, bali kila anisikilizaye atakaa salama bila kuogopa mabaya.
Kumbe ukimsikiliza Mungu na kumuelewa na kulibeba neno lake, hata kama kuna wachawi mtaani, haikuhusu. Kuna majini, mfuga majini mtaani kwako, haikuhusu. Utakaa salama. Kama unanielewa kuanzia leo kupitia neno la Mungu, ukielewa utakaa salama katika jina la Yesu. Kuelewa, hajasema madaraja ya watu, amesema kila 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 kila, ni kila mmoja wetu hapa, hata watakaosikia redioni, kila anisikilizaye, maana yake kila anayemuelewa. Anataka nini Mungu? Anataka uendeje? Kila. Ndio maana Mungu hanaga uzoefu, hanaga kumzoea. Mimi waga namfurahia mtu wa Mungu. Ukimbeba beba nasema wewe, mimi bado nataka kusubiria nione wajukuu, usinibebe bebe hapa. Papa papa. Kumbe hamna kitu. Anasema usiniue bule. Uelewa. Kila nisikilizaye, ona, sisi wote ni wana wa Mungu, si ndio? Wote tunakuja kutofautiana kwenye nyendo, maisha, maamuzi, nia, mazumuni, kusudi. Ona, Yesu alisemaga neno hili tu, tuwe na umoja kama yeye na Baba walivyo na umoja. Sisi sote ni familia moja. Sisi sote humu tusilogeke katika jina la Yesu. Mimi waga na washangaa wengine, ukisema mambo ya kulogeka wanakushangaa. Nanishangaa. Mimi sitaki kunigusa gusa. Yaani uje uanze kunigeuza geuza. Wengine wanaolewa na majini mahaba. Umeokoka. Eti nilikuja kuamka nikaamka nimechafuka wewe. Yaani tuje tuanzishe na mboko humu eti. Unalala, ona, ona. Ili ujue Mungu huyu ni wa hatari. Kuna mama mmoja amenipigia, naona binti yake ana kazi kazi Mwanza. Yeye anakaa huku, anasema namba aliichukulia redioni. Binti anaolewa na achika. Amejaribu kumwambia aje aombewe, amekataa. Sasa mimi nikamwambia lete nguo au picha yake, au kama atakubali kuombewa kwa simu. Jioni akanipigia, baba nashukuru binti yangu amekubali kuombewa kwa simu. Akanirushia namba akasema jina ni Regina John. Nimelisave. Kumuombea. Ona majini yalivyo majinga. Ana mtoto mchanga ndio amejifungua, halafu eti linamkuta lijini mahaba. Utakuja kuolewa. Nimemuombea kwa simu. Siku ya pili, leo sijayaona. Ya pili sijayaona. Wewe uko humu. Sema kuanzia leo nitamsikiliza Mungu. Majini, mapepo, wachawi ndio mwisho. Ona, jukumu la kukataa ni wewe. Unafikiri mpaka ainuke askofu? Wewe, hata wachawi. Mimi nilipojuaga kwamba tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui ibilisi, nikatangaza. Kumbe kazi yangu mimi ni kukanyaga, kanyaga twende. Kanyaga. Sasa inahitaji kujua. Wengine wanafikiri unajidai. Hivi utajidai? Kwani tunajuana kila mmoja anapoishi eti? Utajidai kwa mtu, unajidai ili iweje sasa? Angalau ningesema jamani, nikisema kwamba mimi silogeki, watu wapange foleni kuleta hela. Hapo ungesema kwamba huyu sana sema kwa sababu wanampa hela. Anza kukataa, sema amina. Kataa. Bali kila anisikilizaye atakaa salama bila kuogopa mabaya. Sasa amekunyoshea.
bila kuogopa mabaya. Ona, kamati ya roho mbaya, hata ukinyenyekea, yaani ndio umependeza sasa kukutafuna mbichi mbichi. Yaani hata ukitembelea magoti, bora kukataa. Yaani kamati ya roho mbaya, kile unalolifanya baya tu, hakuna kazuri hata hili. Si kamati ya roho, wewe jina kamati ya roho mbaya. Unategemea kukuacha. Ona, ukiokoka ujue nimeokoka. Ona, Mungu anasema hivi, na yajua mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya amani, wala sio mabaya. Aha. Sasa jukumu la kuchagua unaenda na mazuri au unaenda na mabaya, si ni wewe? Na yajua mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya amani, wala sio mabaya. Sasa nianze kuwaza mabaya tena? Bana, si lazima mabaya yaya. Maugonjwa magonjwa ya mapepo ya majini mizimu Mimi neno likisema nitakuondolea magonjwa wala sitatia malazi juu yako, mimi nashika hilo. Kumbe mawazo yako unaweza ukatengeneza pepo kuja, neno haliingii akilini. Hapa tumeambiwa utakaa salama. Wengine anaweza akaanza kuwaza kwamba sasa salama, leo nimelala homa iko juu, yaani nilikuwa na homa au tumbo. Kumbe kwa sababu neno limesema kila anisikilizaye atakaa salama, tumbo naliambia anza kuachia, mimi nataka nikae salama, na linakutii kwa sababu we ni mwana wa Mungu. Yaani unaanza kudai kila alichosema Mungu. Yeye anasema ni wa kwanza na wa mwisho, Alfa na Omega, wa kwanza kwenye kuhukumu, wa kwanza kwenye kubariki, hayupo wa akiba. Unalipokeaje hilo kwamba Mungu amesema kila anisikilizaye? Kusikiliza sasa unaanza kuchakata. Kusikiliza ni kufanyaje? Ni kutega sikio alafu uelewi? Si uelewe. Uelewe uchukue maamuzi. Uelewe uamini. Unafikiri ni kusikia sauti? Uelewe uchukue maamuzi. Sitaki. Ona, ukiwa umevaa nguo ambayo unahofia atanichafua, hata kama ni mtoto, hata kama umetembelea kwenye mji wa mtu, ukiona katoto kamekuja kamechafuka mikono, si utaanza kujiandaa kukapokea kasiguse ile nguo. Uongo kweli? Mbona tunakuaga makini? Toto nenda kwa mama. Kumbe umeogopa kasikuchafue. Sasa jini unaliruhusuje kukuchafua? Si unamwambia na wewe nenda kwa mama yako. We jini, si uende kwa mama yako eti. Nakujaje kwa mwana wa mwenzio? Mwana wa mwenzio. Ananishika shika. Wewe shina. Kumbe kuelewa. Mimi ni mwana wa ufalme. Ona. Ona. Kujua. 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 Ni sawa mimi kuchezewa? Ni sawa mimi kuendelea kuchafuliwa? Ni sawa mimi kuanza tena kupagawa pepo wakati nina miaka kanisani? Ni sawa? Ni sawa kuugua mami eti mzimu wetu unataka nianze eti uganga wa bibi yangu wa zamani wakati umeokoka? Ni sawa? Si lazima uweke alama ya kuuliza. Ni sawa? Ona, mimi nawaombeaga, wanajua ninawaombeaga hata kwa simu. Akiniambia naumwa tumbo, akina mama nasemaga tu hivi, sema kwa jina la Yesu. Sema ili tumbo nimeumbiwa la kuweka chakula na kubeba mimba, sio magonjwa. Magonjwa anza kuondoka, unashangaa ugonjwa sha.
Sasa unakubalije kila kitu? Jana tulikuwa na nani hapo ndani hapo, akapiga simu tuko hapo. Anasema kichomi kitoto kikasema kimepiga kichomi hapa, tai. Yakaanza kumwagika maji. Anasema, sio uongo kweli? Anasema yanamwagika kama bomba. Mimi nikawa nacheka kama bomba tena. Nikasema a. Simple tu, sekunde zilo tu. Hatua, kukataa, kuchukua hatua. Ona, ona. Hivi, si unaona kama hii level walivyokaa wamebanana. Akipatikana mtu anataka kwenda kukaa hapo, mtakubali nyinyi? Sasa kumbe si lazima katika ulimwengu wa roho kwenye kitanda mmelala wawili, anakuja na pepo tena eti anakaa katikati. Baba aliyetoka mahali anakuwa wa pembeni. Bebe shina. Na umeokoka. Bali anisikilizaye, bali kila anisikilizaye, kila, hapo ndio pa kuchakata hapo. Bali kila anisikilizaye atakaa salama. Anisikilizaye. Ina maana shida zipo kwenye hii dunia, magonjwa yapo, mamikosi yapo, maajali ya kutengenezwa, lakini Biblia inasema atakaa salama anayenisikiliza. Kumbe ni namna, sio shalom, sio Bwana Yesu asifiwe. Shalom, hata machawi linakusalimia tu afu linakuloga. Ona, likikupa mkono hivi shalom, na wewe unajifanya sasa shalom, unatoka hapo niliposalimiana na yule mama Shija yule, mkono eti nikasikia unauma. Kumbe mwenzio mtaalamu, wewe tu umebebelea shalom, moyoni hamna Mungu. Ipo shalom hapa. Kusema mara mtu wa Mungu wake anasema kila siku, hata maana wengine hatuijui shalom maana yake nini. Lakini sisi tuliookoka, makosa sana kujiona wewe ni mdogo, wao wana uwezo. Unatakiwa wao ndio wajue mwana wa Mungu sio wa kuchezea. Wao ndio wajue, hata nyumbani kwako wajue. Yaani ona kiwanja changu kikiwa kinaanzia hapo mpaka mwisho kule kwenye speaker. Yaani mchawi na mfuga majini akisogelea tu kwenye bikoni yangu ndio hii hapa. Yaani akiisogelea tu aanze kuona shoti ya umeme. Sasa inahitaji nguvu ya uelewa. Mwingine anaweza akaona maigizo, kaa hivyo hivyo wakuchezee mpaka uchoke. Naweza ukazeeka kabla ya muda. Sina waona wengine anaanza za saizi, kumbe tu body limechange, kebe imeanza kuyumba, imekaa kama nani, kumbe wanakuvurugaga. Kuna jana nilikuwa namuombea binti mmoja, anasema kuzimu mume wake wa kwanza alifariki, alitokea Shinyanga, sijui kama yupo Shinyanga vijijini huko. Mume wake alifariki yule wa kwanza, akaolewa na mwingine. Sasa lijini mahaba lijilisha mng'ang'ania, kuzimu amezaa watoto paka hawa. Sasa huku ilishajifunga kuzaa hamna. Si unaona? Kuzimu ana watoto watatu, anasema kwa kinywa chake. Ila Bwana Yesu asifiwe, anasema hivi, kuna makosa gani kusema kwamba kuanzia leo mimi sitaki kuguswa? Mungu atakupenda, Yesu atakupenda sana ukichukua hatua ya kusema sitaki kuguswa. Atakupenda.
Sio sifa hii ya kusema eti sijui amefanya. Mimi tangia nimesema. Tuko pamoja hapa. Taangalia sana hivi hivi, miaka masiku inaenda hivi hivi. Siamtaki. Alafu hakuna kunikuta nani? Zahanati. Hivi hivi. Hivi hivi. Afikiriavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Wewe unayewaza na mahoma ndivyo ulivyo. Wangapi tunaungana? Yaani hakuna kuchanga hela kwenye mazahanati. Wangapi tunaungana mkono? Yaani tuwe wengi kwenye kukataa mashindano. Yaani hakuna sindano, hakuna mseto. Hey. Ona. Ona. Mungu anaangalia moyo. Unachokisema ni kutoka moyoni au unafurahisha nzengo? Ona. Moyoni. Uzuri sisi tunajulikana kwanza. Jamii inatujua. Sio kwamba eti kuna mtu ametokea. Unajua afadhali kama ndugu zangu hao walivyokuja kutoka Kigoma. Wanaweza akachukua muda sana kuja kusema kwamba huyu mtu kweli, inakuchukulia muda kwa sababu ule ugeni na kutokukujua. Anaweza akajua hata kama husali, mgeni anachukuaga muda kulogwa. Uongo kweli? Wanaanziaga kujua huyu anaweza akawa yuko vizuri. Si unaona hata mtu anaweza akaenda kuchumbia akaazima nguo na bado akapata mke. Nguo zikamtambulisha kwamba amekuja Kibosile, kumbe ameazima. Hata haya mambo ya kiroho, wanaokujua ukiona wamekubali ujue Yesu ni kiboko. Yaani ukiona hakuna misukosuko ujue Yesu ni kiboko. Chukua maamuzi ya kumuelewa Mungu ili ukae salama. Chukua maamuzi. Tutajifunza kwa watu wawili waliochukua maamuzi ya kumsikiliza Mungu. Kitabu cha Mwanzo ni Isaka na Yakobo. Walichukua maamuzi ya kusimama kwa kumtumikia Mungu bila kupapasa papasa. Mwanzo 26 mstari wa kwanza na wa pili, tutasoma wa 12 na wa 13. Basi Sarai mkewe Ibrahimu hakumzalia. Nasoma nyingine hii. Mwanzo 26. Ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Yameanza sasa kupangiwa. Kumbe sio kukurupuka. Ukitaka baraka mtegemee Mungu. Sikiliza mstari wa 12. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Naona faida ya kukubali kumtegemea Mungu. Vipimo 100 100. Sikiliza. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. 13. Na mtu huyo akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Kutii. Kumbe kutii. Kutii. Mambo mengi tunazuiliwa kwenye Biblia. Mungu hapendi kumchanganya. Wengi tunachanganya.
Mungu hapendi kumchanganya. Wengi tunachanganya kimawazo, kimatendo. Imani. Mwenye imani ataishi kwa imani. Mwenye roho ya kusita sita, moyo wangu hauna furaha naye. Wengi tuna sita sita. Unategemeaje majibu? Hataki, anataka unyooke. Imani unyooshe ili uishi kwa imani. Anaposema mwenye imani ataishi kwa imani, ni kwamba ukiamini Mungu ana nguvu kuzidi vyote, nguvu ya Mungu inakutokea mpendwa kabisa. Kama ni ugonjwa unanyamaza tu kirahisi. Lakini cha kwanza moyo uamini. Kupona kwa Mungu inawezekana. Hivi kuna ugonjwa unaomshinda Mungu? Ukishajua kwamba hakuna, alishasema. Na alisema kwenye Marko, Yesu wakati wanamuuliza wanafunzi, hey, Rabi, mbona sisi tunawaombea alafu hawaponi wagonjwa? Akasema ukiweza, yote yanawezekana kwake aaminie. Kumbe uamini ndio yawezekane. Kupona ni haki ya kila mwanafunzi wa Yesu. Hakuna upendeleo. Kupona ni kila mwanafunzi wa Yesu. Kuishi bila magonjwa ni haki ya kila, hauna upendeleo. Sasa tungewezaje kuwaombea wagonjwa? Hatujaenda hata hatujaendaka ya kusema kwamba nimeenda sijui chuo cha wapi, wanapona tu. Wengi tu hatuwajui hata kuwajua wamepona. Hujui kama Mungu hana upendeleo. Ingelikuwa kwamba nimetoa ada ya hatari, nilikuwa boarding, private, si ningekuwa najidai hapa. Yaani elimu ya Mungu inahitaji kabisa mpaka uwe na nguvu ya kifedha, si ndio? Una hela huna hela, Mungu alimradi fungua moyo wako. Leo fungua moyo wako, Mungu aanze kukuhudumia. Kubali. Hakunaga private ya Mungu. Private ni moyo wako ukikubali. Hakunaga. Hamnaga private. Sasa wengine wanajuaga hamnaga. Sasa mimi nilishangaga kipindi kile, sikutakaga hata kumjua. Akaenda kumwambia mtu wa Mungu eti mimi najidai eti. Sasa najidai tena. Kusema ukweli unajidai. Badala ya kuungana tukawa wengi, eti anajidai. Kumbe ndani ya kusanyiko kama hapa nikianza kufanya wanaweza wakanibeba kabla sijafika hata chini, peleka kwenye turubai. Sasa unawazaje kwamba najidai? Najidai. Alhamisi nilisema kuokoka ni cheo kikubwa, ukielewa. Kuokoka ni cheo, lakini ukijua. Nafikiri Bwana Yesu waga anasikitika sana akiona mtu anachukulia kawaida kawaida, anashangaaga sana. Anachukulia kawaida. Ona, ili neno hili nimeliandika kwenye karatasi kwa wino wa blue, lakini hapa na nina imani hapa lazima watu watoke wamepona katika jina la Yesu Kristo. Kuelewa tu, na hamna hata hapa naweza nikahubiri pole pole afu hakuna hata kutoa jasho, na bado atakayeelewa lazima apokee katika jina la Yesu Kristo, apone. Kuelewa. Anashangaa Yesu, kweli mimi unanifa? Ona, ukienda kwa mganga anakuogesha dawa, anakuambia usioge siku 4. Hapa tunatoka hivi hivi, tunanukia na perfume hivi hivi, hakuna kunuka shombo, alafu natoka umepona. Nani sasa mjanja? Yesu si mjanja kuwazidi wote.
Hivi unaweza ukaenda kwa mganga na shati nyeupe kama hii ukarudi ya nyeupe hivi hivi? Utanijua tu kwamba huyu ametoka kwa mganga. Hata nikijifanya najipalakuza kwamba eti utanijua tu huyu. Si unamwona hapo ana alama ya dawa nyekundu nyekundu ya na wao wanatakaga ujulikane. Ndio maana anaweza akakuchanja chale za hapa na hapa, akachanganya na asali, alafu akamwambia usioge siku 3 ili paka ujulikane mtaani. Kwa Yesu hapa wewe tu. Watu wanachukulia kawaida. Kawaida hapa. Cheki. Kwa mganga utakuta pasafi hivi. Wameimba lakini bado panang'aa. Ukipitisha tu ufagio hapa, hata kulala unalala. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakavyokuijia. Ukianza kumwamini Mungu, kinachofuata ni amani. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mbona hajasema atakuwa anakufuatilia, naye atawakimbia? Kuanzia leo mtii Mungu, shetani akukimbie katika jina la Yesu. Akimbie, yaani achape mwendo mwenyewe. Ah bana, hii haihitaji gharama nakwambiaga. Mimi napendaga kusema hata nikiwaga redio nasemaga hii haihitaji kwenda chuo. Ni kujua. Haihitaji kujua. Kwanza hapa ni chuo. Ona sasa, na chuo eti kinaletwa hapa. Tubukue hapa hapa, tuchukue na diploma hapa hapa. Sasa ndio mtajua sasa. Ye mkalie. Sasa ona, ibada hapa hapa, chuo hapa hapa. Si mambo rahisi hayo eti. Hafu na kutokulogeka hapa hapa. Magonjwa kunyamaza hapa hapa. Kubarikiwa hapa hapa. Kupata mimba hata wale ambao hawazagi hapa hapa. Ni wewe tu. Ona, unajua tunafailiki wapi? Nina miaka 10 kabisa naweza nikabeba mimba. Mawazo yako sasa hayo. Wewe unaona miaka 10. Yesu anasema kila anayemkimbilia hakutakuwa na mwenye kuharibu mimba wala tasa. Kumbe ukiwa ndani ya Kristo, tegemea kuzaa. Kama una mume, tegemea kubeba mimba. Mawazo. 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 Mawazo ya Mkristo ndio kipimo. Mawazo. Unaweza ukahubiriwa kweli alafu ukaichukulia kawaida kwa sababu Ezekiel unamjua. Ukachelewa. Ukachukulia kawaida. Yaani hakuna. Yaani ikabakia tu eti wakati wa kwenda nyumbani. Ila na yeye anajitahidi kwa kweli eti. Na mazungumzo sasa. Yaani bila bila. Kakitokea tu kapepo kwa mbele. Kila mmoja njia yake. Ona eti Mkristo eti anajidanganya eti kusema Yesu! Yesu, afu huku nakimbia. Hebu mtume sasa aje kwangu uone kama nitasema Yesu huku nakimbia. Hivi tu hivi kuwekana uso hivi, atajua tu na yeye, ila hapa sio penyewe. Kumbe inatakiwa sisi sote, kiumbe chochote kinachotumia nguvu za giza, wote tulioko kwenye kusanyiko hili wote, yani akikuangalia hivi ajue, mbona naona alama ya Yesu, mbona naona alama ya Yesu, mbona naona Yesu, achomoka aende. Wengine anawalogaga humu humu, yupo tu mpaka unatoa na udende kanisani, anasinziaga tu.
Alafu anakuja anajipalaguza. Usingizi ukiisha, haleluya. Chini limemwachia. Uniloge mimi. Utii wa Isaka akainuliwa, akawa mtu mkuu. Kumbe ni yale mapokeo yako, unaamini nini? Mwanzo 28 mstari wa 10. Tutaenda paka mstari wa 15. Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani, akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana lilikuwa kumekuchwa. Akatwaa jiwe moja la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. 12. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Sasa ili jiwe ndio tutafakari. Lilikuwa ni jiwe kama yale wanayojengea pale. Jiwe kuu la pembeni ni yale ni Yesu. Zikaja ndoto, kaona ngazi toka chini mpaka mbinguni, alafu malaika wanapiga shouting hapo kumlinda Yakobo. Na wewe kuanzia leo anza kulalie jiwe la kuu, ili ngazi ya kupandia kwenye maisha yako, ngazi ya kupanda kiafya, ngazi ya kupanda kindoa, ngazi ya kupanda kwenye uzao wako ipandikizwe kuanzia leo, na malaika waanze kushuka, waanze kupiga shouting hapo kukulinda wewe. Yakobo akaota ndoto. Ndoto nzuri hizo, acha hizi za watu unatumbukizwa. Eti shimo refu. Shimo refu. Hizi ndoto si za ushindi hizi. Ngazi, afu naona malaika wanashuka, wanapanda, wanashuka. Lakini alilalia jiwe. Alilalia jiwe. Kulalia ni kuliweka hivi mchagoni hivi jiwe. Ili jiwe kula pembeni likae moyoni mwako, ili unaota ndoto nzuri nzuri. Hivi wewe unaweza ukalalia ile jiwe lile wanayojengea pale, usingizi utapita. Yeah. Oh, jiwe lile walilolikataa waashi, jiwe kuu la pembeni, hilo likikaa moyoni mwako, akili yako itakaa vizuri tu, mawazo yako yatakaa vizuri tu. Kuanzia leo anza kulalia jiwe ili ndoto zianze kuja nzuri na ngazi iwepo ya kupandia, ili maisha yako yasiwe ya kusumbuliwa na adui. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. 13. Na tazama, Bwana amesimama juu yake. Si unaona sasa? Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii ulalayo nitakupa wewe na uzao wako. 14. Na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako Jamaa zote za dunia watabarikiwa. Hii unaona faida ya kumtegemea Mungu. Unaenea, ukienda hivi wanakubali mwana wa Mungu, ukienda mashariki mwana wa Mungu amekuja, ukienda kila pande na unabarikiwa wewe na uzao wako. Kumbe kuna faida ukishikilia, uking'ang'ania. Wakristo tunafeli wapi? Walio wengi tuna maombi kama amri. Unataka ujibiwe siku hiyo hiyo unayotaka wewe. Unataka ujibiwe kwa mawazo yako wewe, hutegemei Mungu. Kumbe hakili ni kuomba ukimtegemea Mungu, sio unavyotaka wewe. Ona, mimi nikiomba naamini nimemaliza, nasubiria majibu, na ninaamini kwa sababu Mungu amesema sio mtu aseme uongo. Mimi naamini nimeshajibiwa. Majibu hayajatokea, naamini nimeshajibiwa. Sijapona, naamini mimi ni mzima. Mtu anajikagua, mimi sinawaonaga, anatoka hapa anaenda kule, anatoka huko anarudi tena kwa mtu wa Mungu. Huyo mtu unasema network iko vizuri, mnala unayumba, si ndio? Ona, mwenye imani hata ukimtamkia. Na ndio maana watu mimi nimeshaona akielewa hata kwenye simu anapona. Kuelewa. Huyu Mungu alishawahi kudanganya? Huyu Mungu anapendaga sifa? Huyu Mungu anapendaga watu wajue kwamba yeye ndio amenibariki nikawa hivi? Tunachelewaga wenyewe tu. Yaani wewe hata utembele gari ya milioni 500 kwake shangwe, na ndivyo anavyotaka. Unaamka salama bila magonjwa kila siku, yeye ndivyo anavyotaka. Hey. Wamchao Bwana hawahitaji kitu chochote. Alikuwa anamaanisha nini? Hakuna kuumiza kichwa. Unawazaje? Mwingine unakuta ameokoka bado anawaza na kuweka akiba. Unaweza ukaugua ghafla. Kaliaga hayo mawazo sasa. Mimi nikiwa na 10,000 naambia kanunueni nyama. Kula. Kulia kwa mpanga. Unawazaje mahoma? Ona. Ona. Biblia isingetuambia afikiriavyo mtu ndivyo alivyo. Ukiwaza magonjwa magonjwa utayapata tu. Ukiwaza kulogwa utalogwa tu. Ona, Mkristo eti anaenda nyumbani sasa, anakuta vyungu vimevunjwa hapo, watu wameogea hapo kwenye hiyo njia aliyokuwa anapita. Na yeye sasa, Yesu. Hivi anaanza kumuuliza mwenzake, hivi sijayakanyaga kweli? Alafu nimeanza kusikia mguu. Hayo mawazo utaacha kuchechemea. Ona. Mimi yani sipigi kona. Na nikivikuta viko hapa, acheni ujinga bana. Namtega mwana wa Mungu. Sio kwamba Yesu, Yesu tena. Hayo mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge yanakuwa wapi sasa? Au wewe unataka Yesu awe anatembea na wewe hata unaenda kununua nyanya za 500? Wewe shina. Amekudipu ndugu yako, unataka uende kwenye duka ukanunue vocha ya 500 akusindikize Yesu. Hata kama ingekuwa vocha 10,000. Yesu anakusindikiza kwenda kununua vocha au kwenda kunywa soda.
Umepata kiu, utoke huko akusindikize pale kwenye duka la wamama. Ona, hata hiyo nyumba iliyoko nyuma huko, mtu anaweza akaenda huko, Mungu anaweza akaruhusu tu akujue kwamba wewe unaniamini. Kimjusi pale kata pa. Mtu anaweza akatoka na hapa tu nyuma hapa. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Ukisikia kwa Mungu kuna nguvu, anza kuchukua hatua, anza kupinga mambo ya ovyo ovyo, anza kuamini kupona, anza kuamini kuishi bila magonjwa. Unawazaje? Nataka nikwambie wewe, kwa sababu tumeanza na hiyo Methali sura ya kwanza mstari wa 33. Kila anisikilizaye atakaa salama. Wewe ambaye una tatizo, anza kuliambia kuanzia leo, sihitaji vurugu kwenye mwili wangu.
Naenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu unayetuwazia yaliyo mema na wala sio mabaya. Umetuita ukasema, njoo tusemezane, leta hoja zenye nguvu upate kupewa haki yako. Baba, nina imani kila aliyekuja hapa kaleta hoja yake, na unatujua kila mmoja. Ulitujua kabla hatujatoka matumboni mwa mama zetu, na tulipozaliwa ukatutakasa. Baba, umesema umetupa mlango ulio wazi ambao hapana mtu atakayeweza kuufunga. Jioni ya leo, mchana wa leo, nasema na roho zinazofunga afya ya mwanafunzi wa Yesu, roho za mpinga Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, roho za kamati ya roho mbaya zinazosimama kinyume na mapenzi yako Baba, wewe peke yako ndiye unayetuwazia mema. Nina imani tunapopinga kazi ya adui, leo ndio mwisho wa kuonewa, leo ndio mwisho wa magonjwa nyemelezi ya kipepo, majini, mizimu, mikosi inayosababishwa na mapepo kupitia kunajisiwa. Baba, kama ulivyoweka ngazi kwa Yakobo alipolilalia jiwe akaota ndoto akaona ngazi, Baba, tuwekee ngazi kila mmoja aliyekukimbilia leo ya kutoka kwenye kifungo alichonacho. Haijalishi walimfunga kiuhalali. Biblia inaniambia damu ya Yesu ilimwagika ili iwe ondoleo la dhambi kwa wengi. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, pepo mchafu uliyebeba magonjwa, pepo jini uliyekaa kwenye tumbo la mama huyu ukazuia uzazi, uliyekaa kwenye mikono ukawa unapokea ujira wake, leo ndio siku yako ya kupiga magoti kuachia kila kilicho cha mwanafunzi wa Yesu kwa jina la Yesu Kristo. Roho msukule, msukule kwenye ndoa, msukule, msukule unayeleta mikosi kwenye ukoo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Biblia inaniambia wakulao wataliwa wao. Leo ni siku ya kuharibikiwa wewe kupitia ubaya wako. Leo ni siku ya kuharibikiwa wewe. Narudisha uharibifu kwako. Gonjwa ulilokuwa umelituma kwa mwanafunzi Wewe mikosi uliyokuwa umeituma kwa mwanafunzi wa Yesu ikurudie wewe kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya ajali, roho ya kukataliwa, roho ya magonjwa yasiyoponyeka, magonjwa, nasema na hilo jini, achia jini lililobeba magonjwa, achia jini linalofelisha mitihani kwa watoto, achia kwa jina la Yesu Kristo. Achia vichwa vya watoto, achia ndoa ya watu, achia, achia mikono, achia miguu, achia tumbo kwa jina la Yesu Kristo. Leo nakutoa kwa moto katika jina la Yesu Kristo na kuchomoa popote ulipojificha, iwe ni kwenye tumbo, iwe ni kwenye damu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Piga kelele uondoke katika jina la Yesu Kristo. Maana Biblia inaniambia achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe. Mikosi uliyoiweka kwa huyu mama, mikosi uliyoiweka kwa mwanafunzi wa shule akawa failure, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, leo ndiyo siku ya mwisho. Leo ndiyo siku ya mwisho. Leo ndiyo mwisho. Achia mikono yake, achia akili yake, achia tumbo lake, achia ufahamu wake, achia ndoa yake, achia kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inaniambia usidanganyike, Mungu hazihakiwi. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Leo tunakurudishia uchawi wako, tunakurudishia magonjwa yako, tunakurudishia mikosi yako kwa jina la Yesu Kristo. Kama ulituma ugonjwa wa kifua, kifua chako kianze kubana sasa hivi. Mwanafunzi wa Yesu, kiachie kifua na kirejesha kwako. Magonjwa ya kifua na yarudisha kwako, magonjwa ya tumbo na yarudisha kwako, kansa, ukimwi ukurudie kwa jina la Yesu Kristo. Polio kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya magonjwa, madhaifu kwa jina la Yesu Kristo. Leo ndio mwisho wako. Tunaondoka hapa tukiwa salama. Biblia imesema kila anisikilizaye atakuwa salama. Kwa kila aliyeshika neno la Mungu, ninaamuru magonjwa yamwachie katika jina la Yesu Kristo. Naamuru popote alipojificha, hiyo kwenye kucha, kwenye nywele, popote, kwenye damu, popote, achia kwa jina la Yesu Kristo. Achia mwili wake, achia tumbo lake, achia damu yake, achia, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo. Achia ndoa yake katika jina la Yesu Kristo. Achia kazi ya mikono yake. Nasema na hizo roho, anza kuomba, anza kuomba katika jina la Yesu Kristo. Tunakupiga kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tunashusha moto popote alipo adui, moto mkawaishe. Tunakutoa kwa moto leo katika jina la Yesu Kristo. Pepo, pepo kini, pepo mzimu, pepo jini, pepo msukule, popote alipo, achia maisha ya mwanafunzi wa Yesu. Achia, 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 achia katika jina la Yesu Kristo. Moto uanze kusambaa, uanze kuyeyusha magonjwa, uanze kuyeyusha mikosi, uanze kuyeyusha magonjwa, uanze kuyeyusha laana kwa jina la Yesu Kristo. Laana walizokutamkia za kipepo, za majini, za kimizimu zianze kuyeyuka kwa jina la Yesu Kristo. Laana za kipepo, laana za mizimu, laana za kimizimu kwa jina la Yesu Kristo. Nasema na hizo roho katika jina la Yesu Kristo, achia maisha ya mwanafunzi wa Yesu, achia damu yake, achia sura yake, achia mikono yake katika jina la Yesu Kristo. Leo ndiyo siku ya kusalimu amri. Leo ni siku ya kusalimu amri, kama neno la Mungu lilivyosema, lazima uachie Lazima uachie maisha, lazima uachie afya, lazima uachie watoto, lazima uachie tumbo. Jini aliyeshikilia tumbo, toka kwenye hilo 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 tumbo, kwa jina la Yesu Kristo. Jini aliyekaa kwenye mfuko wa uzazi akazuia kubeba mimba, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe jini uliyekaa kwenye mfuko wa uzazi, leo tunakupiga kwa moto katika jina la Yesu Kristo. Tunakupiga kwa moto katika jina la Yesu Kristo. Achia kila mwanafunzi wa Yesu, kila roho chafu, kila roho chafu, omba kwa kumaanisha, wakuachie leo, waachie kazi ya mikono, waachie, waachie maisha yako, waachie sura yako kwa jina la Yesu Kristo. Waachie kazi ya mikono, waachie ndoa yako, waachie uzao wako katika jina la Yesu Kristo.
Kwenye via vya uzazi, fungus zilizokaa kwenye vidole, fungus, nasema na hayo mafungus yaliyokaa kwenye tumbo, kwa jina la Yesu Kristo, leo iliyobadilika ikawa fungus, leo iliyobadilika ikajigeuza ikawa fungus, achia, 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 achia. Magonjwa, narudia kusema leo ndio mwisho. Tunaposema achia, maumivu ya achie, magonjwa ya achie katika jina la Yesu Kristo. Mikosi, nasema na mikosi, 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 chini, mikosi, mikosi inayofarakanisha ndoa, mikosi inayofarakanisha na pesa, pesa zinakukataa, wateja wanakukataa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe mikosi, wewe mikosi, wewe mikosi, wewe mikosi, wewe mikosi, wewe mikosi, wewe jini mikosi, jini mikosi, kwa jina la Yesu Kristo, jini mikosi, jini mikosi, jini mikosi, achia, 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 achia. Nasema na mikosi, mikosi haijalishi ni ya kipepo, mikosi haijalishi ni ya mizimu, mikosi haijalishi inatokana na majini, mikosi iliyosababishwa na majini mahaba, mikosi achia, achia, achia uso wa mama huyu, achia uso wa baba huyu, achia mikono ya baba huyu, achia mikono yake kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Jini, jini mahaba unayeingilia ndoa za watu, jini mahaba, jini mahaba, jini mahaba, jini mahaba, jini mahaba unayefarakanisha ndoa, nasema na wewe jini, nasema na wewe jini, jini, jini mzimu umegeuka ukawa jini mahaba, jini mzimu, jini mzimu, jini mzimu, jini mzimu, toka kwenye tumbo la huyu mama, toka kwenye tumbo lake, toka kwenye tumbo lake, toka kwenye tumbo lake, toka kwenye hicho kitovu, toka kwenye hicho kitovu, toka kwenye hicho kitovu, toka kwenye hicho kitovu, kwa jina la Yesu Kristo. Mkono wa Bwana haujawahi kuishiwa nguvu, mkono wa Bwana haujapungukiwa nguvu, kwa jina la Yesu Kristo. Hata upendo wa Bwana haujawahi kupungukiwa nguvu, huruma ya Bwana haijawahi kupungua. Leo lazima uachie, achie watoto, achie akili za watoto, achie akili za watoto, msukule, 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 chini, msukule kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nasema na wewe msukule, nasema na wewe msukule, inayosababisha mikosi, mikosi, roho za kukataliwa, unakataliwa na kila mmoja. Wewe jini msukule, wewe msukule, wewe msukule, wewe msukule, wewe msukule, wewe msukule, wewe msukule, achia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwenye mikono, toka kwenye tumbo, toka kwenye kitovu, toka kwenye uso, toka kwenye ngozi ya uso, toka kwenye ngozi ya uso, toka kwenye ngozi ya uso. Achia uso wake, achia mikono yake, achia uso wake, achia mikono yake, achia kwa jina la Yesu Kristo. Achia tumbo lake, achia tumbo lake, achia mikono yake, achia tumbo lake katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.